Cha Mapinduzi CCM wameendelea kujitokeza katika ofisi za makao makuu ya CCM mjini Dodoma kuchukua fomu za kuwania urais wa Tanzania katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu nchini kote. Waliojitokeza hii leo ni makada vijana Godwin Mwapango na naibu waziri wa fedha Mwigulu Nchemba, ambapo kwa nyakati tofauti wamesema zama zimefika kwa vijana kuongoza chama na dola ili kuwavusha Watanzania. Idadi hiyo ya wachukuaji fomu imefanya jumla ya makada waliochukua fomu za kuwania Ikulu ya Magogoni kufikia 15 tangu kuanza kwa zoezi hilo Juni 3 mwaka huu. Mwandishi wetu Marin Hassan Marin ameandaa taarifa hii kutoka makao makuu ya CCM Dodoma.
Mchumi wa zamani wa chama anaporudi kuomba ridhaa ya chama. Mwigulu Nchemba, mmoja wa wafanya siasa vijana kabisa ndani ya chama chake na naibu katibu mkuu wa zamani na naibu waziri wa fedha wa sasa, anaiambia hadhara hii, wengi wao vijana, kwamba nia ni kuivusha Tanzania.
Ahadi yangu moja kubwa kwa Watanzania, nitawavusha. Nitawavusha.
Imekuwa siku ya damu mpya sana ndani ya CCM. Wakili Godwin Musa Mwapango anasema zama za vijana kuongoza chama na dola bila woga haziepukiki.
Amini kabisa viongozi wetu wasingekuwa wanadumisha demokrasia katika nchi hii, mtu kama mimi, mwanachama wa kawaida kabisa ambaye tunaishi wote huko mitaani na wanachama wengine wa kawaida kabisa ambao tunakumbana na maswali na majibu ya wenzetu wa kawaida kabisa tunaoishi nao huko mitaani, tusingekuwa na fursa hii ya kuweza kugombea hata nafasi kubwa kama hii.
Wengi wanasubiria kuhusu matokeo ya makada wa CCM. Mazungumzo ni siasa tu hapa Dodoma. Bwana Paul Ndui ni mzee wa miaka 71 mkazi wa hapa Dodoma.
Kutangaza nia ni jambo jingine na kuchaguliwa kugombea urais ni jambo jingine. Kwa hiyo haya mazoezi yote mawili yanategemea vikao vya Chama cha Mapinduzi.
Nini kwa ujumla usia wenu kama wazee wa mkoa wa Dodoma kwa katika hiki ambacho kuna watu wanafikiri ni vurugu pia?
Ni vurugu, lakini tunachuja yale wanaoyaeleza namna ya kuyafanyia kazi ili kuiletea nchi hii maendeleo ya dhati.
Karibu saa 80 sasa, makada 15 tayari wamekwisha chukua fomu na wengine wanatarajiwa zaidi. Watanzania wanasubiri kusikia na kuona, je, ni kweli ni zama za demokrasi iliyopevuka zaidi ndani ya rangi ya kijani? Marin Hassan Marin, TBC, Dodoma.